Naam basi, watazamaji, leo nimemtembelea mchezaji Mtanzania Ali Ng'anzi ambaye anachezea timu ya DC United, timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza hapa nchini Marekani, MLS, Major League Soccer. Na Ali Ng'anzi nimekutana naye hapa mjini Virginia na bila shaka atatueleza maendeleo yake hapa. Kumbuka Ali Ng'anzi bwana anasimamiwa na Cambiaso Sport. Cambiaso Sports ndio wanaomsimamia mchezaji huyu. Sasa na mimi niwashukuru sana Cambiaso Sport kwa kuniruhusu niweze kufanya naye mazungumzo Ali Ng'anzi hapa nchini Marekani. Ali, tueleze bwana, Watanzania wanataka kujua maendeleo yako na vipi na timu yako ya DC United.
Kitu cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima.
Ndio.
Kitu kingine, maendeleo yangu ni mazuri.
Ndio. Ndio.
Pia namshukuru Mwenyezi Mungu, maendeleo mazuri na nazidi kupambana. Na pia napata mechi kucheza nyingi.
Ndio.
Ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu iko.
Ndio, ndio, ndio. Na changamoto ikoje hapa Marekani? Najua ushaanza kuzoea kwa sababu kabla ulikuwa Minnesota United.
Ndio.
Sasa umekuja DC, moja ya timu kubwa. Hata Wayne Rooney, labda nikukumbushe Wayne Rooney pia amepita katika timu hii.
Ya alikuwepo Wayne Rooney.
Ndio.
Ndio.
Changamoto ikoje?
Ya, changamoto hapa ni kubwa kwa upande wa namba.
Namba.
Ndio, changamoto.
Mnapigania namba.
Ndio tunapigania namba kwa sababu wachezaji wote ni wazuri. Ukiangalia namba yangu ina nafasi watu wengi wanaocheza. Kwa na jambo ambalo namshukuru tena Mwenyezi Mungu amenipa nafasi tena naweza kucheza katika games, naanza na mwalimu mwenyewe pia anakubali uwezo wangu.
Ndio.
Ndio.
Ndoto yako ikoje sasa? Ndoto yako hapa ndio umefika MLS, Major League Soccer ya Marekani, au ikoje? Ndoto yako ni nini, Ali Ng'anzi? Watanzania wanataka kujua.
Kwanza kabisa nishukuru Mwenyezi Mungu ambacho kitu ambacho sikutegemea kama nitakuja kufika kuwepo kwenye timu ambayo inacheza Major League Soccer. Jambo ambalo nakumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia nimepata nafasi ya kucheza Major League Soccer.
Ndio.
Pia ndoto zangu ni kuondoka, ndoto zangu kama Mungu atajalia msimu huu ni kuondoka huku kwenda kutafuta nafasi Europe, ambayo ni kitu ambacho kinaninyima usingizi kabisa.
Ndio.
Kinaninyima usingizi ambacho nacho kwenda kucheza Europe.
Unachokitaka utakwenda kucheza Ulaya.
Ndio.
Ali Ng'anzi, zipo taarifa pia ambazo zinaripotiwa kwamba FC Porto ya nchini Ureno inamhitaji Ali Ng'anzi. Mwenyewe anatuambiaje juu ya hili la FC Porto?
Hilo ni swala la management. Kwa hiyo management wanalifanyia kazi.
Ndio, Cambiaso Sport.
Kwa hiyo ya Cambiaso Sport pamoja na Alex Mwafa.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri msimu huu kisha labda tutaangalia kwa kama kule kama ilivyokuwa walivyosema, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba dua aweze kufanya wepesi.
Ndio, huyu ndio mchezaji Mtanzania Ali Ng'anzi anazungumza nami akiwa hapa kunako timu ya DC United ambayo inashiriki ligi ya Marekani MLS, na hakika kabisa ni timu kubwa DC. Kama mnafahamu, United alishapita mchezaji kama Wayne Rooney na wachezaji wengi ambao wanatoka kule nchini England wanakuja kucheza hapa kunako ligi ya Marekani. Kwa hiyo Ali Ng'anzi, maisha ya Marekani unayaonaje kwa ujumla? Mtanzania anayekuangalia una enjoy pia kuwepo hapa, pamoja na kwamba ndoto yako wewe ni kwenda kule Ulaya sasa, manake una enjoy kuwa hapa pia?
Ya, na enjoy kuwa hapa kwa sababu mazingira mazuri, ukiangalia details zao nzuri, kwa nafurahia, napata muda mwingi wa kupumzika.
Ndio, pumzika, ndio
Na mazoezi ni magumu lakini wanatupa time ya kupumzika, kwa hiyo nafurahia kuwa hapa kutokana na mazingira yenyewe mazuri, nimependa mazingira yao. Lakini nawishi sana nipate mazingira huko Europe.
ukacheze Ulaya.
Ya, nikacheze huko Ulaya.
Basi huyu ndio Ali Ng'anzi wa Tanzania, nimemkuta hapa DC United ambako ndio anaichezea timu hiyo. Kwa hiyo ametuelezea jinsi anavyofikiri hapo baadaye na tamani aende kucheza sasa Ulaya, atoke hapa Marekani. Na unajua Marekani, mchezo wa mpira kwa vijana kama kina Ali Ng'anzi, watu wameshazoea, wachezaji wanakuja kumalizia mpira wao hapa.
Wachezaji kama kina Beckham wanakuja kumalizia hapa, lakini yeye kwa sababu bado ni kijana mdogo, ndoto yake acheze Ulaya, pengine hapo baadaye labda ndio aje kumalizia kwenye ligi hii kongwe kabisa ya Marekani, MLS. Mimi ni Maulid Baraka Kitenge kutoka hapa nchini Marekani ambako nimekuwa nikifanya mazungumzo na Ali Ng'anzi, Mtanzania anayecheza soka ya kulipwa hapa nchini Marekani. Lakini niwashukuru sana Cambiaso Sport ambao ndio wanamsimamia mchezaji huyu, na ndio na wewe unataka kusema kuhusiana na Cambiaso?
Yeah.
Ndio.
Kitu cha kwanza nataka nimshukuru sana Cambiaso pamoja na Alex Mafo kwa sababu safari yangu ya mpira imeanza kwa Cambiaso, kwa sababu natoka nyumbani Mwanza nimekuja Cambiaso ndo kanipokea, nimekaa kwake almost miaka 7 na amenipa kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji.
Ndio. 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 Ndio.